Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande.
Kata mguu manake waliona kwamba hakuna namna tena ya kuweza kutembea wala kusimama, si kusimama wala kutembea, sitembei tena kwa kutambaa chini sababu mtoto mdogo na mguu wenyewe umekwisha kuwa na hali mbaya, umekwisha kuoza.
Sofanze hiyo mwaka yote uko hospitali ulikosewa na nini?
Kwa matole mwaka wote ni ukosefu wa kihela, pesa. Manake
Mgonjwa huyu ni mimi ninahitajika kabisa. Cha kwanza bangelinitafutia hii mugulu yenye atavala juu au ananipumzisha kwenda kuwese juu iko nanyambia pale, ninatoa na mikono kama kushasha, naenda sukula.
Itapita au itavunja. Kama unahitaji kununua biashara China, mashini za kulima kubwa kubwa au mashini ndogo za kulima ambazo zinafanya kazi kubwa. Mkihitaji mashini ya kumwagia maji mashamba, tunawakaribisha nyinyi wote katika www.nitunda.com. Tutafurahi sana kuhudumia.
Hello, hamjambo ndugu wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, hamjambo tena, karibu kufuata kipindi chetu cha Sauti ya Wanyonge ambacho kinaenda kuletwa nami mtangazaji wako Natasha Mushigo, na nyuma ya kamera yuko KL. Tembelea wagonjwa ambao wanaumwa hapa katika hospitali la Generali, na kama vile mmemwona tuko na baba yetu hapa ambaye ataenda kujieleza yeye mwenyewe kwa majina. Jambo hapa.
Jambo mama.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi ni Mtebwa Rwakira. Mtebwa Rwakira.
Unaitwa Mtebwa Rwakira, na ningependa kwanza utuambie nini ambacho kimekufanya ufikie kwanza hapa?
Kinye kimenifanya kufikia mahali hapa kwenye hospitali kuu ya Uvira ni kufuatana na magonjwa ambayo nilipigwa ya mguu. Nikajaribu kubakia kwa nyumba havikuwezekana. Kwa kufika hapa kaniambia kama mguu umekwisha kuoza, ndio mpaka nifanye operation.
Na kufikia kumgulu kuoza ilikuwa ni magonjwa gani ilikuwa nakutatiza?
Magonjwa ya asili wanaita mlonge.
Na kwa kuwa huko kupata hata dawa ya kutunza mulonge,
Hakuna dawa ilipatikana.
Na unaweza tu ulianza gonjwa ni wakati gani?
Hivi inakuwa miezi 7 nilianza kugonjwa kabisa mwaka nyalishi.
Asante sana. Na kufikia umeshatembea hospitali ngapi umeshatembelea yako?
Nimeshatembelea hospitali ya Burundi kama pale Kirundo na pale Kukira.
Bila kwa hizo walikuwa wanakuambia nini?
Walikuwa wananiambia kama hii inafuatana na nani na miguu kuvimba, na kuna wengine wa asilia wanapiga ile kwa kutega wenzio.
Asante sana. Na kama vile uko ndani ya hospitali na imefikia fikiaje tu kwanza wakukate mgulu?
Kukata mguu manake waliona kwamba hakuna namna tena ya kuweza kutembea wala kusimama, si kusimama wala kutembea, sitembei tena kwa kutambaa chini sababu mtoto mdogo na mguu wenyewe umekwisha kuwa na hali mbaya, umekwisha kuoza.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama vile umeshasikia maneno ya kibaba ambaye amekwenda kutueleza, ila ningeomba tu baba tuambie, unaweza kuambia nini watu wanatufuata sasa hii, kama vile kwako unaweza kuomba kama ni msaada gani?
Ngambo yangu naweza kusema kikundi hiki wanisaidie kipesa kwa kuweza kulipa hospitali, sababu sina namna yoyote ile.
Na hapa kwa hospitali balikulomba sasa vile makuta ngapi?
Hapa nimeomba $500.
$500, yani mfamilia mjamaa wa kupata tele namna kwa kusaidia.
Familia mjamaa kupata ile kunisaidia.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji, kama vile ulivyoona hapa tuko kwenye hospitali ya General hapo Uvira, na kama vile umeshasikia maneno yake baba yetu hapa, kama vile umeshaona amepitia mengi sana, na wewe wamemkata tayari mguu, ana tena uwezo wa kutembea na kiala maisha ana uwezo, na kama vile umeshasikia wamemlomba pesa nyingi sana ku hospitali. Ndugu mpenzi mtazamaji, Ningeomba kwanza mtusaidie kwa kuwa baba yetu hapa kwanza anateseka kihali ya maisha na hana hata uwezo moya ya kumtoa hospitali. Kama vile wewe Mungu akikuongoza unaweza toa hata ile msaada yako, kama umeshasikia mlomba emio za kikongomani kivyako, kama mwanza kugusa unaweza hata msaidia baba yetu kwa kuwa iko na hali ya mbaya sana na hali ya maisha haimuruhusu kutoka hospitali. Na ningependa baba wangu tuambie swali la mwisho, ningependa tuambie na ulishakuwa na miezi ngapi unafanza umo hospitali?
Nimesema kwamba tangu kufika hapa, tangu na leo hii mwezi tuko nao nakuwa na mwaka mzima unaenea.
Unakuwa na mwaka mzima uko hospitali, na kwa nini sasa ufanze hiyo mwaka yote uko hospitali? Ulikosewa na nini?
Kwa matole mwaka wote ni ukosefu wa kihela, pesa. Manake sina namna yoyote, sina ndugu, sina mama, baba, nani wa kunisaidia hata nifikirie ile kiango ya kutoka hospitali. Wengine wote walitoka, lakini mimi nimeshindwa, ndio maana niko hapa.
Na uko na bibi na familia ya watoto wangapi?
Niko na bibi na familia ya watoto 6.
Ya watoto sita, yani wale watoto wote hawana hata mwaya ya kusema wakusaidia kutoka hospitali.
Hakuna kabisa.
Asante sana babangu. Na kwa mfano unaweza kuwa unapata hiyo msaada ya kukutoa hospitali, nini ingine ambayo unaweza omba watu ambao wanatufuata, nini ingine ambayo unaweza omba wakusaidie? Kwa kuwa mimi naona tayari wameshakukata mguu, hauna tena, au tena unaweza kutembea, kama ulikuwa unafanya makazi zingine zote au utakuwa unaweza kuzifanya. Na nini ambayo unaweza waambia watu ambao wanatufuata kwa sasa?
Inaweza kuambia tu ombi kwao zaidi, wangenisaidia kinga ya kutembelea, sababu sina uwezo tena wa kutembea.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya kuongea na mzee hapa na natumaini umeshasikia tayari matatizo yake yote na shida zake. Ila baada ya hapo tutaenda kuongea na mke mwenyewe wa mgonjwa wetu hapa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande.
Na ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya kuongea na mgonjwa wetu hapa tuko na mke wa mgonjwa wetu na naye mwenyewe tungependa ende kujieleza kwa majina. Jambo mama, kwa majina unaitwa nani?
Jambo sana. Mwavita Mapendo.
Kwa majina unaitwa Mwavita Mapendo. Na swali langu kwanza la kwanza ningependa utuambie kuhusu mgonjwa, alianza kwanza ugonjwa kwanza ilianza.
Unajua ugonjwa wake uko siku, lakini mugulu ilianza ni kama siku saulika ni mwezi ya 12.
Asante sana. Na baada ya kuwa na ugonjwa, eske mlienda kumwangalilisha kwa waganga mbalimbali hivi?
Hapana,
Na baada ya kupata hii ugonjwa, tungependa tuambie ukweli mama yetu, eske inawezekana bwana wako walikuwa na makonfli na watu bajirani, kifamilia, ndio ikatokea mpaka afikie mpaka mayale?
tangia kufika kwangu siyaonaka ubaya na mtu wowote ule.
Asante sana Mera, na kama vile tumeshamwona mgonjwa wetu hapa, kiukweli hata hana tena nguvu ya kufanya kazi, hana tena nguvu ya kusema ajishughulishe na maisha, ndio.
Hakuna.
Na kama vile ni tunaweza sema kwanza hali ya maisha kwanza inaenda zorota. Na wakati yote mgonjwa alikuwa anaugua hapa, na kunyumba mlikuwa mnaishi kwanza ye?
Kunyumba ninaishi tu ni mikono yangu kulima, ninavuna kidogo tunakula na yeye ananisaidia. Hii kilimo mgomba anapanda, anatoa nani mule sehemu mule tunakula ule budogo budogo tu.
Asante sana. Lakini mlibahatika kupata watoto na mgonjwa wetu hapa,
Ndiyo niko na zalo 8, batatu balifariki, niko na watano
na wale watano wote wanaishi wapi?
banaishi kwetu hapa.
Yaani hawana hata makazi.
Kazi njo hakuna, kazi za huku kwetu siwezi nikazishuhudia seme kazi inaweza kusaidia mtu.
Asante sana mamangu, na kwa yote haya unaweza penda watu ambao wanatufuata, unaweza penda ni nini ambao unaweza penda wasaidie kama vile mgonjwa wetu, kwa sababu tena hana nguvu ya kujishughulisha. Kwa unaweza waambia nini watu ambao wanatufuata hapa, watu ambao wanatutazama, unaweza waambia kama unaweza walomba ni msaada gani unaweza walomba?
Mgonjwa huyu ni mimi ninahitajika kabisa. Cha kwanza bangelinitafutia hii mugulu yenye atavala juu au ananipumzisha kwenda kuwese Iko ananyambia pale, ninatoa na mikono kama kushashi, naenda sukula tena. Wanaweza nisaidia kama franga hivi, tuko humu hatuyalipa na buchuruza hatuna hata. Hatuna hata. Unaweza nisaidia zile za kuweza kujitupatupa, njoo vile.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, na ilikuwa ni mke wa mgonjwa wetu ambaye tulikuwa tukiongea naye hapa. Ila imefika mwisho wa kipindi chetu, na ni kipindi cha Sauti ya Wanyonge. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Natasha Mshigo, na nyuma ya kamera ilikuwa ni Kaele. Ila nitakuomba tu usikose kusubscribe na kucomment kwa namba zetu za hapo chini. Karibuni tena katika vipindi vingine. Asante.
Itapita au itavunja. Kama unahitaji kununua biashara China, mashini za kulima kubwa kubwa au mashini ndogo za kulima ambazo zinafanya kazi kubwa. Mkihitaji mashini ya kumwagia maji mashamba, tunawakaribisha nyinyi wote katika www.nipunda.com. Tutafurahi sana kuhudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande.